Wasichana hawaachi, si unaelewa wale.
Umebisha, nasi kama TMtv tunasema karibu nyumbani. TM.
Masala kheri, mpenzi mtazamaji wa runinga Noyenzi, runinga ambayo kwamba pia nakuenzi na kukupenda daima dawamu, na ndio maana imekuwa kama runinga mama katika kulea na kukuza vipaji, si vya uimbaji, si vya densi, si uchezaji mpira na kadhalika. Hii ni TMtv ambayo kwamba tunakupatia mahali, tunakupatia ardhi uweze kuweka jiwe la msingi, ujenge nyumba yako ya kipaji hadi uweze kuipalilia ama kuiziba juu na uweze kuishi. Hii ni TMtv na hiki ni kipindi cha Rasharasha za Wasanii, na mimi Jumbe Ali mtangazaji wako. Kama kawaida, katika kipindi hiki lazima tuite kipaji, tuite msanii ambaye kwamba anachipukia, aliyebobea, ambaye kwamba anaendelea kutafuta lishe bora. Leo tuko na msanii ndani ya nyumba, lakini kabla tuanze mazungumzo na yeye, twende madukani. Tukirudi tutaweza kuzama mzima mzima katika soga hii. Zidi kutegea.
Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMtv Media House.
Nilivyoanza hadi nilipo bado haijajipa. Uwe Mola Bwana, nimefanya tambiko, mbona hujanipa? Hey, I wanna be like a konde, yani konde boy jeshi, nikitupa dongo liniponye, yani wakose jeki, Afrika nzima wanione, nami wanipe nafasi, yani kila kona nipenye, ewe Mola nipe kibali, Mombasa tu Nairobi, naingia bila hodi, na nikitaka burudani bado yani ngoja kodi, wanataka doo, siku hizi ni pesa hongo, bila pesa hupendwi.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa TMtv, kama tulivyodokezea awali kuwa leo siku hii tuko na mgeni ndani ya nyumba ambaye kwamba tutaweza kupiga naye soga.
Mi naitwa Suleiman Said Mwachigomo, lakini stage name najulikana kama Ken Sele. Yeah.
Ken Sele. Ken Sele from
Yeah, Ken Sele from hapo Kwale Golini.
Asante sana. So anasema anaitwa Suleiman Mwachigoma, lakini jina la kutafutia mkate wake kila siku anaitwa Ken Sele from Kwale Simba Golini location.
Yeah.
Ken Sele, mbona ukaamua ukawa msanii huku wa pasta ama huku wa bodaboda ama huku wa mchungaji na kadhalika?
Ukweli ni kwamba mi nimelelewa katika familia ya wasanii.
Ya wasanii.
Kwa sababu ameanza mzee wangu, mi ni msanii. Sasa nilivyokuwa mdogo naenda shule, lakini babangu alikuwa anaimbaimba kwenye matamasha, anahamasisha watu. Ile ni kitu ambayo iliniingia kwa damu. Nikatamani pia mi siku moja nije kuwa kama yeye. Kwanza kwenye music kuna tune, tuseme tune, kupanda na kushuka. Sasa mi sikuwa najua kubalance.
Waimba tu.
Nilijua tu kuimba tu. Sikuwa na ule ufahamu wa kubembeleza beat, yani ngoma yani ingie kwenye hisia za watu. Nilikuwa naimba tu. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa huna mtu ambaye kwamba anakusimamia kimziki?
Nilikuwa sina.
Mtu ambaye kwamba anaweza kukupatia direction kuwa imba hivi, fanya hivi, usifanye hivi, si ndio?
Ukweli ni kwamba producer yupo, huwa anasaidia, lakini sasa yani ule uelewa sasa. Kwa sababu producer tukimpisha mwisho atachoka.
Yenyewe.
Atakwambia tu imba. Ukimaliza unaenda na ngoma.
Bora umlipe.
Bora umlipe tu.
Na probably babako ni role model wako.
Yeah.
Na babako ukizingatia anaimba nyimbo za kitamaduni, Makayamba, sijui hizo.
Yeah. Yeah.
Mbona ukuimba hizo ukaimba za kizazi kipya?
Ukweli ni kwamba unaelewa maisha yanabadilika. Kwa sababu yeye yuaimba traditional na sasa hii maisha yamebadilika, mambo ni digital. Sasa watakuniambia hawa vijana ukiwaimbia traditional kweli watakusupport?
Hawezi.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo ilinipelekea sasa kulenga vijana.
Hawezi.
Kwa sababu mimi muziki wangu ukizingatia sana, hata ukiangalia kwa YouTube ama platform zote, muziki wangu ni wa maisha na mapenzi, kwa sababu nalenga vijana. Na ningesema acha niimbe traditional kama mzee wangu, ungekuwa sasa hii sina support yoyote.
Wasanii wengi ama watu wengi ambao kwamba wanapenda kazi za kuimba huwa wanaimba ili wapate wasichana. Tuko pamoja?
Yeah.
Wanaimba ili iwe kigezo cha kupendwa na wasichana.
Yeah.
Wewe ulipoanza kuimba mpaka sasa, unaimba ili upate wasichana, unaimba ili ujulikane, unaimba ili uweze kupata mkate wako wa kila siku?
Yeah. Mi naimba ili nipate mkate wa kila siku. Lakini wasichana hawaachi, si unaelewa wale? Ya, hawaachi. Ni tuseme msanii mwenye malengo huo unalenga tu. Ya, lakini wasichana watajileta tu. Lakini kama uko na malengo na kile unafanya, huwa unalenga tu issue kama zile. Yeah.
Vizuri, vizuri, vizuri.
lakini wasichana hawaachi Kabisa.
Kwa kumalizia, Ken Sele,
Yeah.
una wasanii wengi wanapenda starehe.
Yeah.
Hiyo twaijua.
Yeah.
Wasanii wengi wanapenda maisha ambayo kwamba yana ladha, maisha ambayo kwamba yanapendeza mbele ya kioo.
Yeah.
Na ndio maana wasanii wengi wanatumia mihadharati.
Yeah. Sana.
Umeget? Ni walevi wa pombe, wanavuta shisha, wanavuta bangi na kadhalika.
Yeah, sana. Yeah.
Wewe kama msanii ambaye kwamba ni chipukizi, uko katika lindi hili, unaenda katika lindi hili, ama uko na mtazamo gani kuhusiana na swala hili?
Ukweli ni kwamba mimi kwenye hiyo maswala ya mihadharati situmii hata aina moja. Mimi ni mtu ambaye yani nimelelewa katika dini. Ya, kwa hizo vitu situmii. Mimi ni msanii ambaye naimba tu, lakini katika hiyo starehe hizo hapana, na sifikirii kama nitaingia huko.
Asante. Na kupata dakika 2, Ken Sele. Naomba uface camera.
Yeah.
Kwanza, waambie mashabiki wanatarajia nini from you in the next 2 years?
Mi nawaambia tu mashabiki wangu kwamba wanivumilie, wanisupport, wasikate tamaa, wasichoke. Kwenye hiyo miaka ambayo umesema, hiyo miwili, watarajie tu vitu vizuri. Kama ngoma nzuri, video nzuri na pia maneno tu mazuri, yeah, nawaandalia.
Na face the camera still.
Yeah.
Ambia mheshimiwa gavana wa Kwale unatakaje?
Mheshimiwa kama ananisikia ama kama anaona video hii na kama anasikia sauti hii, mi napenda tu atushike mkono. Siwezi sema mimi kwa sababu mimi niko na wenzangu hapa Kwale County, lakini atushike mkono katika hizi kukuza hivi vipaji. Sisi tutafanya kadri ya uwezo wetu tuweze kupeperusha Kwale, Kenya kwa ujumla, ya. Tutashukuru sana.
Naomba umalize na vitu viwili.
Yeah.
Cha kwanza, utupatie verse moja ya kuaga.
Yeah.
Cha pili, utupatie all your social media handles.
Yeah. Toka nilivyoanza hadi nilipo bado haijajipa. Uwe Mola Bwana, nimefanya tambiko, mbona hujanipa? Hey, I wanna be like a konde, yani konde boy jeshi, nikitupa dongo liniponye, yani wakose jeki, Afrika nzima wanione, nami wanipe nafasi, yani kila kona nipenye, ewe Mola nipe kibali, Mombasa tu Nairobi, naingia bila hodi, na nikitaka burudani bado yani ngoja kodi, wanataka do, siku hizi ni pesa hongo, bila pesa hupendwi. Wenyewe wanasema mapenzi maradhi, ugue ndio upone, ila mimi mwenzenu nakosa tadawa. Wangeuza siri yake talaki, ngenunua mpone, mana mimi mwenzenu yanitesa vibaya, kama maji yani yamepwaya. Si mkubwa si mdogo, mapenzi yanaga usawa. Najitahidi kuonyesha mapenzi pale ninapopendwa, ila wapi kazi bure na gawagawa. Yo, mi naitwa Suleiman Said Mwachigomo, lakini stage name najulikana kama Ken Sele. Mimi napatikana katika platform zote hizo mitandao, kwenye Facebook napatikana kama Ken Sele, TikTok Ken Sele 254, Twitter Ken Sele, YouTube Ken Sele, yani kote napatikana tu na hiyo jina Ken Sele. Yeah, mi ninachowaomba mfike pale, subscribe, like, share, nitashukuru sana. Mniachie paka comment zenu, muhimu sana. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kikubwa tu tukae tukijua kuwa sisi watazamaji, sisi wananchi tuna jukumu la kuenuana, tuna jukumu la kukuzana na kupendana. Mtu anapoproduce kazi yake, mshike mkono, give him support, View, comment, share na kadhalika, subscribe ili tuweze kuinuana. Kikubwa kama uko na kipaji, kipaji ni kama puto ama kipaji ni kama kibofu kwa lugha hafifu, ambapo kipaji ni kama puto, kwa kuwa puto kadri unavyolipuliza ama kadri unavyopuliza kibofu ndivyo kinavyokuwa kikubwa, ndivyo kinavyozidi kung'ara. Kwa hiyo kama una kipaji, mpenzi mtazamaji, usikifiche, kipulize, kionekane, kiweze kikua na kiweze kuwa kikubwa kikufaa. Nilikuwa na mwenzangu katika Rasha Rasha,
Yeah, Ken Sele, Ken Sele, yeah.
Na mimi Jumbe Ali, maasalam.
TMTM. TMTM. Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMTV Media House. TMTM. Thank you for watching TMTV Media House. Don't forget to subscribe, like, and give your comments. You are watching TMTV Media House.